Tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, mitaa inajieleza. Hapa ni Yombo, maeneo ya Yombo kwa Gude, mitaa fulani hivi imepoa kweli kweli. Nimekuja huku kufuata habari na nimemfuata meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally atueleze mambo mengi ambayo yanaendelea. Yeye mwenyewe anasema kwamba nchi kwa namna fulani hivi inapooza yeye asipozungumza, na kwenda kuzungumza naye tupate namna bora ambavyo nchi inaweza ikachangamka. Bana, mtaani kwa watu hapa lazima niulize. Dogo, jambo.
Jambo, shikamoo.
Unaitwa nani?
Yahaya Mustafa.
Yahaya Mustafa, mi bana nataka nifike kwa Ahmed Ally nyumbani kwao.
Umefika katika magari kwenye geti lile, ingia.
Kwenye geti yako hiyo, nikipita hapa vile kwenye ile geti jeusi pale.
Utaulizia Ahmed Ally watakuelekeza.
Wewe unamjua Ahmed Ally?
Namjua msemaji wa Simba.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sport Club.
Wewe ni shabiki wa Simba au Ahmed anawaforce watu wa Yombo?
Mimi mshabiki wa Simba Sport Club.
Pale Simba unamkubali nani pale?
Pale namkubali Chama, Okra na Aish Manula.
Asante. Bana, nimeelekezwa kwa Ahmed ni pale kwenye ile geti jeusi na kwenda kuzungumza naye, na nikwambie kwanza habari njema za Bopak Latest Movies and Series wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia Dodoma pamoja na Mwanza wanapatikana huko. Ukitaka kujua namna bora kusafirisha mizigo, nenda Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Ndani ya siku chache mzigo wako unafika kwa salama. Lakini pia K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Unataka kujua namna bora ya kulinda nyumba, namna bora ya kulinda mali yako, namna bora ya kusafirisha pesa zako, namna bora ya ulinzi binafsi unavyokuwa, wasiliana na K4S Security. Sasa nikazungumze bana na Ahmed Ally. Semaje habari?
Safi, habari kwako?
Mimi niko vizuri. Hii ndio mitaa yako ya kujidai, mitaa ya nyumbani.
Ya Yombo kwetu.
Wakati niko njiani, yani nimemuuliza tu mtoto mdogo, niambia mimi nataka nifike kwa semaji la Simba, akaniambia twende, kanileta mpaka hapa.
Huku mimi ni mfalme. Hata ukiuliza kuku anakufikisha. Anakuhakikishia. Hata mbuzi. Bana kwa kina semaji wapi atakuongoza mpaka hapa. Nimekulia huku zaidi ya miaka 25 tuko huku, kwa hiyo nafahamika alhamdulillah.
Sawa, semaji, ukiwa unapata kahawa, kiungo mkata umeme ameondoka bana Ismail Sawadogo, milioni 700 zimetoka.
Ismail Sawadogo rasmi jana tumetoa taarifa ya kuachana naye rasmi. Ismail Sawadogo tulimchukua katika dirisha dogo la usajili kwa lengo kuu la kuja kukata umeme katika eneo la katikati mwa kiwanja, na tulikuwa tuna shida na eneo hilo, tulikuwa tunaongeza nguvu kwa sababu tayari tulikuwa na Jonas Mkude, tuna Erasto Nyoni, tuna Sadio Kanouté, tuna Nasoro Kapama, tuna Muzamiru Yasin, lakini tulihitaji mtu mwingine wa shoka kabisa kuja kutuongezea nguvu pale. La dirisha dogo huwa ni gumu kidogo kupata mchezaji. Unaweza ukapata mchezaji kwa fedha nyingi sana, kwa sababu wachezaji wengi muda huo wanakuwa na timu zao, lakini kama haitoshi, mchezaji utakayempata kwa hiyo fedha nyingi hatoweza kushiriki mashindano ya kimataifa. Wengi wakati huo wanakuwa tayari wamecheza timu zao kwenye ngazi za kimataifa. Kwa hiyo ni ngumu sana kumpata mchezaji kwenye dirisha dogo wa top quality. Kwa hiyo kwenye hangaika za pale na pale, kwa nia njema tu tukampata Sawadogo ambaye tuliamini ni moja kati ya viungo bora sana, top class player. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu sana. Shida ni kwamba alikuwa hajacheza kwa muda mrefu, na hivyo ikawa inahitaji apate muda wa kuingia kwenye game taratibu taratibu. Imagine hawa ambao tuko nao, tumeenda nao pre-season, tumeenda nao Dubai kwa ajili ya mid pre-season, Mechi nyingi hapo za ligi kuu. Kwa tayari timu ilikuwa iko juu kwenye level ya fitness. Kwa hiyo kumleta Sawadogo ambaye fitness yake iko chini, ikawa kuna tofauti kubwa baina ya yeye na wachezaji wenzie, na hapo ndiko ambapo ikaonekana uwezo mdogo wa Sawadogo, lakini kiuhalisia ni mchezaji mwenye kiwango cha juu sana. Kama angepata muda wa kutosha wa kuweza kupandisha kiwango chake kuja kuungana na wenzie, lakini bahati mbaya sana huo muda Simba Sports Club haupo. Simba hatuna huo muda wa kumsubiri mtu. Yaani Simba sisi ni kama chumvi, tunataka tukiweka pap imekolea tunakula. Hatuna muda wa kuanza tusubiri chemke, tusogee, tusubiri ikolee sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimemkumba Sawadogo, na jana tumeachana naye rasmi, ameshaondoka nyumbani kwao, kila mmoja akiwa na tumemweleza kwamba tungependa kuwa na wewe lakini kwa mahitaji ya Simba msimu ujao utapata tabu. Unajua unaweza kubaki na mchezaji lakini akapata tabu, aka struggle, pressure ikawa ni kubwa, akajikuta anakosea kila siku. Kwa hiyo tukamwambia kwa mahitaji ya Simba tunachokihitaji kwa ajili ya msimu ujao, kwa kweli bana, wewe nenda nyumbani kaangalie maisha mengine. Na yeye kweli anasema kweli kwa muda huu wa miezi 4 ambao nimeishi Tanzania, nimeona Simba ni timu yenye mahitaji makubwa kiasi gani, wacha na mimi niende nikaangalie changamoto nyingine.
Na yeye mwenyewe kumbe amekubali, ameshinda.
Amekubali, na ndio maana ya makubaliano ya pande zote mbili, mutual agreement kwa kitaalam. Kwa hiyo ameondoka Sawadogo, na zilikuwepo maneno mengi kwamba anataka milioni 700. Yalikuwa ni maneno ya kipuuzi tu, unaweza ukasema hivyo. Unapoingia mkataba, a professional contract inakuwa na pande zote. Kikombe sijachoka na sijamaliza maziwa au nataka kunywa kidogo Latifa
Maliza.
Maziwa ya ng'ombe hayo bana, yamechanganyikana na ngamia. Kwa hiyo bwana na Vancouver nimekatisha likizo. Tutazungumza habari za Vancouver. Kwa hiyo unapoingia mkataba na mchezaji, mkataba unakuwa hasa mikataba yetu sisi Simba ni professional contract ambayo inajieleza mchezaji akiperform anapata kitu gani, mchezaji akishindwa kuperform unampunguzia kitu gani, mchezaji ukitaka kuvunja naye mkataba unamlipa kitu gani ama anakulipa kitu gani, mchezaji akitaka kuondoka analipa kitu gani. Kwa hiyo mikataba yetu Simba inajieleza. Sasa yale maneno ya kwamba Sawadogo anataka milioni 700 kunaga, yani mkataba hauvunjwi pale mnapokaa mkavunja mkataba. Mkataba tayari una terms zake zote bana, huu mkataba utavunjwa kwa namna gani? Kwa hiyo lilikuwa ni swala dogo tu bwana, Sawadi Sawadeng njoo, anakuja, mkataba wako si unaofahamu? Ehe, hatujaridhika na kiwango chake, masharti ya kuvunja si unafahamu? Ninafahamu. Basi mnavunja, kila mmoja ana. Na ndio maana huwezi kusikia mchezaji amekwenda kushtaki sijui anaidai Simba, kwa sababu kila kitu kinajieleza kwenye mikataba. Sisi ndio watu ambao tuna professional contract. Hata mchezaji akihitaji kuondoka katika timu yetu, mkataba unajieleza uko wazi kabisa. Nitakupa mfano mdogo. Kesi kama hizi za kina Feisal na timu yake ya zamani huwezi kuikuta Simba Sports Club kwa sababu mikataba yetu inajieleza. Tuliwahi kupata scenario kama hiyo mwanzoni kabisa mwa msimu huu ulioisha wa Joshua Onyango. Alihitaji kuondoka, tukamwambia hakuna shida, soma mkataba wako unasemaje ukihitaji kuondoka. Akasoma, akaelewa, akarudi zake Bunju, tukamaliza naye msimu kwa amani kabisa. Kwa hiyo Simba mikataba yetu wala haihitaji ana anado, inajieleza nini tufanye pale ambapo scenario tofauti imetokea baina ya klabu na mchezaji.
Nimepita kwenye Instagram umeandika na nukuu ile aya ya kwanza maneno machache kwamba wanasimba wengi wamefurahi kuondoka kwa Sawadogo. Kwa nini?
Ukisoma reactions za watu na sisi tunaishi kwenye mitaa, kwa hiyo tunajua nini watu walikuwa wanataka. Watu walikuwa wanataka kumuona Sawadogo anaondoka kwenye timu yao, lakini sio wanafurahi kumuona Sawadogo ameondoka, lakini wanachofurahi ni kwamba anakuja mtu mwingine Kuja kuziba nafasi ya Sawadogo ambaye ni mtu chuma. Hiko ndicho ambacho wanasimba wanachokifurahia. Hawana shida na Sawadogo hata kidogo, lakini furaha yao ni kwamba sasa inakuja mashine nyingine, Simba Sports Club. Hiko ndicho ambacho kinawafurahisha. Kuna yes, uongozi kweli umeamua kufanya kazi. Madhara ametoka huyu, maana yake inakuja a better replacement. Na mimi niwaambie tu wanasimba waanze kuishi kwa furaha kuanzia sasa. Mashine inayokuja kuziba nafasi ya Sawadogo Ismail Hamed ni mashine ya hatari sana.
Baada ya thank you ya Sawadogo, thank you ya nani nafuata?
In fact tumemaliza thank you. Hatutakuwa na thank you nyingine kwa maana ya mchezaji kuachana naye, kama ni kuvunja mkataba, kama ni nini, haitotokea tena. Wachezaji wengine hapa inaweza yakatokea maamuzi mengine kama kumpeleka mchezaji kwa mkopo ama kumuuza, inaweza ikatokea kipindi hiki cha dirisha dogo, lakini thank you ya mwisho ilikuwa ni ya Ismail Sawadogo.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.